Kipaumbele katika afua mbalimbali za UKIMWI ikiwemo kinga dhidi ya UKIMWI, lakini vile vile masuala ya matumizi ya ARV kwa wale ambao tayari wameshapata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini na masuala mengine ya kuwajengea uwezo kwa namna mbalimbali ili waweze kuwa na taarifa sahihi, lakini vile vile waweze kufanya maamuzi sahihi kuhusu afya zao na hasa eneo la virusi vya UKIMWI. Mheshimiwa Waziri na waandishi wa habari, nitaje kwa ufupi sana mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya katika kundi hili la vijana. Na kampeni mbalimbali ambazo zishafanyika, lakini kuna kampeni ambazo zinaendelea. Hivi karibuni tuna kampeni ambayo itaanza rasmi mwezi huu, siku chache sana zijazo, na tumehusisha redio kubwa za kitaifa ambayo inaitwa Ongea. Ni kampeni inayowalenga vijana kuelezea masuala ya kinga dhidi ya virusi vya UKIMWI, lakini vile vile masuala ya mimba za utotoni, mimba zisizotarajiwa, lakini masuala ya ukatili wa kijinsia miongoni mwa vijana na maeneo kama hayo mengi. Na tumejiandaa kampeni hii, tutakuwa na redio mbili za kitaifa kubwa ambazo zitakuwa zinaendesha kampeni hii. Na wito wangu Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, kuwe na waomba vijana wafuatilie sana hii kampeni kwa sababu tunatumia gharama nyingi, lakini vile vile na wafadhili wetu wanatusaidia ili kuwafikishia vijana taarifa sahihi kuhusu masuala ya UKIMWI. Kwa hiyo kampeni moja ambayo iko karibuni sana kuanza, na hii kampeni ilishafanyika kwenye mikoa ya Mbeya, Iringa, Songwe na Njombe na imeonyesha mafanikio makubwa sana, Mheshimiwa Naibu Waziri, na mpaka hapo tumeona sasa ni bora tuweze kuifanya iwe ya kitaifa kwa upana wake. Kwa hiyo ni moja, lakini vile vile tunaendelea na afua ya kuwajengea uwezo vijana na hasa mabinti. Tuna mradi ambao unaitwa AGYW, Adolescent Girls and Young Women, kwenye mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro. Na pia tunataka kuipanua kwenye mikoa mingine vile vile. Kwa ufadhili wa Global Fund, mfuko wa dunia, tumekuwa tukiwasaidia mabinti walioko shule na walioko nje ya shule kwa kuwajengea uwezo, kuwaelimisha kuhusu stadi za maisha, lakini vile vile kuwaelezea masuala zima la jinsi ya kujikwamua kiuchumi, masuala ya entrepreneurship na swala zima la UKIMWI. Kwa hivyo hii kampeni au tuseme huu mradi umekuwa ukiendelea kwa mafanikio makubwa sana kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali, kwa kushirikiana na TASAF kwa mfano, tumekuwa tukitoa pesa taslimu kwa mabinti walioko shule na walioko nje ya shule. Walioko shule wanapatiwa na vifaa vingine kama vile taulo za kike ili waweze kuendelea na masomo, kwa sababu imefahamika pia kwamba kwa muda ambao unapokuwa unazidi kumweka kijana shuleni, basi uwezekano wa yeye kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI unakuwa ni mdogo, kwa sababu muda huu mwingi anakuwa shuleni, na kwa maana hiyo kwamba anaepuka na vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo tunaendelea nayo, lakini vile vile tumekuwa tukifanya kampeni zingine mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Waziri, ili kuwalenga vijana. Kwa mfano wale walioko kwenye taasisi za elimu ya juu, tumekuwa kwa kushirikiana na wadau wetu tukiweka mabango ambayo yana ujumbe, mabango yanayodumu ambayo yana ujumbe unaowafahamisha vijana kuhusiana na hatari ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kila chuo kikuu na taasisi za elimu ya juu tumeweza kuweka mabango kama hayo, lakini kumekuwa na usambazaji wa mipira ya kujikinga, condoms, kwa namna ambayo inakuwa rahisi kwa vijana kufikia, kwa maana kwamba kama unavyofahamu kwamba virusi vya UKIMWI, ili kupambana na UKIMWI kuna namna tatu. Kuna ya kwanza ile ya kuacha kufanya ngono, lakini ya pili kuwa mwaminifu kwa mpenzi moja, na ya tatu ni kutumia kondom kama haya mengine yote yameshindikana. Kwa hiyo tunaenda na yote kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa kushirikiana na viongozi wa kimila, wa kidini, na serikali yetu, waheshimiwa wabunge. Tumekuwa tukisisitiza haya na kufanya uragibishi wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI kwa vijana yanashuka au yanakosekana kabisa. Lakini lengo kubwa kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kuhakikisha kwamba tunafikia Tanzania sio kuwa na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, na hasa kwa vijana ambao ndio nguvu kazi tunaoitegemea. Asante sana.
Asante sana.
Haya.